Salatu wassalam ala nabiyi alqail wa fi bud'i ahadikum sadaqa wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Watukufu ndugu zangu, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, leo insha Allah katika maudhui yetu hii ya maisha ya wanandoa, ambayo leo insha Allah tunakusudia kuzungumzia mfumo wa jambo la ndani. Mfumo wa jambo la ndani ni jambo muhimu sana, kwa sababu kama mnavyojua dunia leo imeingia mafunzo mengi sana. Kwa sisi Waislamu tunao wajibu wa kuiambia dunia kwamba jambo fulani linafundishwa hivyo, lakini uhalisia wa dini ya Kiislamu ulitaka liendeshwe kadhaa. Yaani Uislamu kazi yake ni kufuta yale mambo ambayo hayakubaliani, hayapati baraka au radhi za Mwenyezi Mungu, na kuyaleta yale ambayo ndiyo yanayokubaliana na kutakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla ya kuelezea huo mfumo wa jambo la ndani uweje, tuchukueni kawaida yetu, kawaida nzuri sana, kawaida ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizotuneemesha. Tumshukuruni Allah, ametupa neema ya uhai. Hii ni neema kubwa sana. Na hebu tuwafikirie wenzetu ambao walipanga mipango yao endelevu juu ya kuwahudumia watoto wao, kuangalia familia zao, lakini Mwenyezi Mungu leo amewanyima neema hii. Badali yake mtu amekuwa watoto wake ni yatima, mke wake ni mjane, wazazi wake hawana mtoto wa kuwalisha, wanataabika sana. Yote ni kwa sababu huyo mwenzetu amenyimwa neema ya kuwa hai kipindi hiki. Kwa sisi ambao tuko hai, tumshukuruni Mungu sana kabisa. Tumshukuruni Allah Jalla Maulana Subhana aliyetupa neema ya Uislamu. Uislamu ni neema kubwa sana. Leo makabila tofauti, rangi tofauti, jinsia zinakutana msikitini bila kubaguana, bila kuangalia huyu tajiri, huyu maskini, huyu mweupe, huyu mweusi. Neema ya Uislamu yote hiyo. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu aliyetuneemesha neema hiyo. Tumshukuruni Mungu aliyetupa neema ya afya. Tunazo afya. Wewe ndugu yangu, mimi na wewe, tumshukuru Mungu sana. Na hata wewe ambaye unaumwa, mshukuru Mungu, kwa sababu ukijiona wewe unaumwa kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili uweze kushukuru neema ambazo unazo, kuwa na kawaida ya kumtazama aliye chini yako. Unaambiwa mtazame aliye chini yako. Kumtazama aliye chini yako kutasaidia wewe kushukuru neema iliyo juu yako. Kwa hata kama unaumwa, ikikujia picha tu kwamba kuna mwingine anaumwa zaidi ya hivi, utakuja kujiona wewe una afya na ni mzima, na utamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumshukuru Mungu sana aliyetupa neema ya afya. Tumshukuru Mungu aliyetupa neema ya afya. Tumshukuru Mungu pia aliyetupa neema ya kupenda dini. Ukiona saa hizi unafuatilia kipindi cha dini, kwa kuwa ndani ya moyo wako unapenda dini, mshukuru Mungu. Kuna mwenzio mwingine ni mwanachama mzuri wa mipira, anawajua wachezaji wao, majina yao, pesa walizonunuliwa, miji wanayoishi tangu waanze kucheza, lakini katika moyo wake hakupewa neema ya kupenda dini. Hata babu yake mtume wake pia hamjui, lakini anawajua wachezaji zaidi ya 30, tena kwa nasabu zao na pesa zao. Sasa wewe ulioneemeshwa neema ukawa unapenda dini, mshukuru Mungu sana. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetupa neema ya kuwa na amani katika nchi yetu. Tumshukuruni Mungu sana. Tumshukuruni Mungu aliyetupa neema ya kutupa riziki, tumekula, tumekunywa, walillahi alhamdu. Tumshukuruni Mungu sana. Tushukuru neema hizi kwa vitendo, tushukuru neema hizi kwa maneno. Maneno tuseme alhamdulillah. Vitendo, tuacheni madhambi, tufanyeni kheri, ili iwe kufanya kheri kuwe ndiyo tangazo la kushukuru kwetu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tuwashukuru na tuwaombee dua wale wenzetu ambao kwa njia moja au nyingine wameweza kuwafikishwa na Mwenyezi Mungu mpaka wakaisaidia hii faraja kwa umma ikawa inawafikia walengwa popote walipo. Tuwashukuru na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatengenezee dunia zao na awatengenezee akhera zao. Watukufu ndugu zangu, mada yetu ni mfumo wa jambo la ndani. Ni vizuri basi popote pale linapozungumzwa jambo la ndani, na siku zote Uislamu unatufundisha jambo hili kulizungumza kwa utaratibu huu. Uislamu haupendi jambo hili liwe kweupe. Hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akielezea namna gani mtu anatakiwa akoge. Akasema, akikaa mmoja wenu, idha jalasa ahadukum, akikaa mmoja wenu kuzikalia zile shu'abihal arba, pande nne za mwanamke. Akasema thumma, kisha jahadaha, akamsumbua, kisha akamsumbua, basi josho limepasa. Hili neno hili lote, akikaa katika pande nne kisha akamsumbua, ni kuonyesha kwamba mafunzo ya dini yetu hayataki jambo hili litamkwe katika sura ya weupe na uwazi mno. Uislamu unafundisha nidhamu. Sasa jambo hili kwa mujibu wa dini yetu sisi, lenyewe hili jambo ni ibada. Ndio maana wale wenzetu watatu waliowahi kutamka mazuri kwa nia njema tu, mmoja akasema yeye hatolala kabisa, kazi yake ni kufanya ibada usiku tu. Mmoja asema yeye atakuwa hali, kazi yake ni kufunga tu. Mmoja asema atakuwa hili jambo halitaki, maanake si haoi. Yeye asema la yatazawaju nisa, haoi wanawake. Kwa kuwa haoi wanawake, maanake jambo hili hatokumbana nalo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakosoa wale na kuwaarifu kwamba yeye Mtume ni mcha Mungu zaidi, lakini bado yeye anafunga na anakula siku nyingine, na akawaarifu kwamba yeye anapumzika, na akawaarifu kwamba yeye anaoa wanawake. Sasa kuoa wanawake maana yake ni kulifikia hili jambo. Kuolewa na mwanamume maana yake ni kulifikia hili jambo. Kwa mujibu wa dini yetu jambo hili lenyewe ni ibada. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatamka wazi, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, katika mapumziko ya mmoja wenu na mke wake, au katika mapumziko ya mmoja wenu na mumewe, sadaqatun, ndani yake kuna sadaka. Sasa basi yatakiwa paeleweke vizuri sana hapa, paeleweke kwamba mtu asije akajenga fikra kwamba tulikuwa mwanzo tunazungumzia mambo yenye maana, mambo yenye thawabu, mambo ya ibada. Sasa twazungumzia mambo ambayo si ya ibada au hayana maana, ni mambo kama furui tu, matawi. La, yatakiwa ieleweke kwamba kama unavyoweza kuuzungumzia udhu, pia unapaswa kulizungumzia jambo hili, kwa sababu na lenyewe ni sadaka na lenyewe ni ibada. Na siku zote sadaka, kwa kuwa Qur'ani ilituelekeza kwenye upande wa sadaka, wala tayammamul khabitha minhu tunfiqunahu walastum biakhidhihi illa an tughmidhu fihi, msikikusudie kitu kibaya kukitoa sadaka, wakati nyinyi kama mtapewa sadaka kwa kitu hicho, nyie hamtokichukua, labda kwa shingo upande. Sasa unakuja kujiuliza kwa mujibu wa hadithi hii kwamba na katika mapumziko ya mmoja wenu kwa mkewe au mapumziko ya mmoja wenu kwa mumewe kuna sadaka, na aya inatuambia mtu asikusudie kutoa sadaka kitu kibaya, kitu ambacho hata angepewa yeye angekipokea kwa shingo upande.
Basi yaonekana basi sadaka hii yatakiwa itolewe kwa utulivu sana. Ndio maana tukasema ni mfumo wa jambo la ndani. Kwa hiyo basi, cha kwanza cha kukielewa katika mfumo wa jambo hili ni kwamba ni jambo linaloendeshwa kwa pande mbili. Ni jambo linaloendeshwa kwa pande mbili. Hii ni sehemu muhimu sana. Na popote pale atakapojenga fikra mtu kwamba jambo hili kuna mmoja ndiye mwenye haki zaidi ya kufanyiwa, kuna mmoja naye akajipa haki ya kumfanyia mwenzie, tayari jambo hili mafanikio yake yatakuwa madogo. Ili mafanikio yawe makubwa, lazima liwe ni jambo ambalo linatokana na pande mbili, tulaibuha wa tulaibuka. Kwa hiyo basi mfumo wa jambo la ndani linatakiwa litekelezwe na wote wawili. Na pale ambapo mume hasa mume, maana tutaeleza huku mbele, hasa mume pale atakapohisi kwamba mwenziwe hajawa tayari, pale atakapohisi kwamba mwenziwe hajawa tayari, au hata mke pia, pale atakapohisi kwamba mwenzie hajawa tayari, basi ni bora zaidi kurefusha muda kidogo kuto kuliingia jambo hili. Pale atakapohisi kwamba huyu hayuko tayari, kwa sababu tulielekeza nyuma namna ya kuitayarisha saikolojia yake. Kwa pale atakapogundua kwamba saikolojia ya huyu haijakawa sawa sawa kukabiliana na hili jambo, basi ni bora kulichelewesha kidogo jambo lenyewe mpaka aitayarishe kwanza saikolojia yake, ili awepo yeye mwenyewe kimwili na kiroho. Akiwepo kimwili tu, roho haipo, itakuwa ni tatizo vile vile. Kwa hiyo basi hatakiwi mke au hatakiwi mume kufanya lolote lile kwa mwenziwe mpaka kwanza ile hamu, raghaba, ile ashki alionayo ahakikishe kwanza anaigawa kwa mwenzie, halafu ile sasa na yule awe nayo kama ile, yani huyu wakati anataka sasa kukutana na mwenzake, kwa mujibu wa maelekezo ambayo nitayatoa hapa, anafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipindi kile sasa imemjia hali kwamba anamhitajia yule mwenzie, anachotakiwa ni kwamba ile hamu ya kumhitajia mwenzie, anatakiwa hamu hiyo aishawishi kule ili nako iweko, alafu iwe na yule naye anamhitajia huyu. Kwa hiyo inakuwa huyu anamhitaji na yeye anamhitaji, kwa hiyo wanahitajiana. Kwa kabla wakati hajafikisha message hiyo inayomfanya yule naye akahitaji, anashauriwa asiliendee kwanza hilo jambo, kwa sababu kwa kuliendea hivyo itakuwa ni jambo analolifanya kipekee yake peke yake, wakati Uislamu unataka tulaibuha wa tulaibuka. Hayo ndio mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na wallahi alhamdu, sisi dini yetu si dini ya kutawadha tunakufunga mwezi wa Ramadhani, ni dini pia inayoangalia mambo ya kijamii, mambo ya kimaumbile. Ndio maana hata mtaalamu wetu akasema inna kathiran min mashakil alazwaji tahduthu bisababi hadha al-amr. Asema katika matatizo mengi ya kindoa huwa yanazuka kutokana na jambo hili. Matatizo mengi sana ya kindoa huwa yanazuka kutokana na jambo hili, hili jambo la kutojua mtu kwamba anatakiwa yeye apeleke message kwa yule mwenzie, ili mwenzie naye awe na amuhitajie yeye kama yeye alivyoanza kumhitajia mwenzie. Asema hili linaleta matatizo sana. Asema utamwona mwanamume asema fayati rajulu, utamwona anakuja mwanamume yujami ahlahu, anakutana na mke wake, hata idha faragha, mpaka yule mume akimaliza yeye, tarakaha, anamuacha yule mwanamke, baada ma qad jaaha min ash-shahawati ma jaaha, anamuacha baada ya kumjia yule mwanamke katika matamanio ile hali ambayo imemjia yule mwanamke, alafu anamwacha hivyo hivyo. Maana yeye mwanzo huyu mwanamume alipokuwa ndio wa mwanzo kupata hisia za kwamba anamhitajia yule mwenzie, halafu akaamua tu kuliingia lile jambo bila kumtayarisha yule, akawa na hisia kama hizi. Hapana shaka kwa kuwa huyu ndiye aliyeanza hisia zake, lazima atafika mwisho mapema tu.
Sasa akishafika mapema atakuwa ndio amempelekea message ya hisia yule mwenzie. Sasa mwenzie atakarudi huku nyuma atekeleze hisia, anamkuta huyu hayupo na kishamaliza, anamwachia dhiki kweli kweli. Kwa Uislamu unakataza hilo. Ndio maana anasema shekhe, fahadha laysa min al-adli fi shay, sema huu si uadilifu. Fakama annaka tuhibbu an taqdhiya hajataka watataladhadhu biha aidan fa inna zawjataka laha hadha alhaqu akhil karim. Asema kama ambavyo wewe mume wewe unapenda kutekeleza haja yako na kustarehe kupitia kwa huyo mke, elewa wazi kwamba na mkeo naye pia haki hiyo anayo vile vile, na yeye pia naye anapenda kustarehe na wewe na kupumzika kutoka kwako, hilo ulielewe. Kwa hiyo basi, fahris ala itaiha haqaha, basi fanya pupa ili umpe na yeye haki yake, bilmulaabati walmudaabati wattaqbili wa ghairi dhalika min alumuri allati tanhadh biha shahawatuha hatta tanqadhi hajataha, au hatta tanqadhi, mpaka amalize huyo naye hajataha, haja yake, maaka, kumaliza pamoja na wewe. Kwa hiyo basi hapa anachotuelekeza tu shekhe kwamba mfumo wa jambo lenyewe kumbe, kwanza kabla ya kule kulivaa kabisa, ni kwamba ahakikishe anapeleka hisia kwa mwenzie kama ambavyo yeye ana hisia kama zile. Na hilo liko pande mbili. Hata ikiwa ni mwanamke ndiye aliyeamua kuanzisha hisia za leo, basi ahakikishe kwanza kabla ya kuvaana na hizo hisia, basi kwanza apeleke message kwa mwenzie ili hisia na yule azijibu, halafu iwe ni watu wawili waliokutana katika hisia moja. Akaendelea kusema Ibn Qudama anasema ni sunna kabisa mtu kupumzika pumzika, kujitayarisha tayarisha na mumewe au kujitayarisha tayarisha na mke wake. Asema ni sunna kujitayarisha yule mume na mke wake, na iko sababu nataka ieleweke. Kwa nini kila katika vitabu tukisoma anaambua yule mwanamume acheze na yule mke wake, acheze na... Kwa nini? Yaani mbona inaonekana kana kwamba kule kucheza, yani matayarisho, kana kwamba eti mume ndiye anayetakiwa sana kumtayarisha sana mwenzake, ingawa na yule pia anapaswa hivyo hivyo. Kumbe kiutaalamu ni kwamba huyu mwanamume huyu kwa kimaumbile ni mwepesi wa kufika haraka, ni mwepesi. Kwa ajili hiyo basi, yule ambaye ni mzito wa kufika haraka ndiye anatakiwa aitwe kwa sauti kubwa sana ili waweze kufika pamoja. Vinginevyo huyu ambaye ana kawaida ya kimaumbile ya kufika haraka, alafu yule mwenzie kamuita kwa sauti ndogo, kuna uwezekano huyu kafika yule hajafika, na safari yenyewe haitakiwi afike kila mtu peke yake, atakiwa afike pamoja. Kwa hiyo itakuwa dhiki kweli kweli. Angalia Uislamu ulivyokuwa ni dini nzuri. Aendelea shekhe kusema wadhalika, asema fa idha raaita annahu qad jaaha, ukimuona ukiona wewe mwanamume, annahu, kwa mambo yalivyo, qad jaaha mithlu ma jaaka, imemjia huyo mwanamke mfano wa hali iliyokujia wewe. Ikifikia hivyo tu, basi kipindi hicho tena nendeni zenu safari yenu sasa. Ukiona kwamba kipindi hiki sasa ile hali ambayo mimi ninayo ya kumhitajia na yeye naye anayo kama hiyo ya kunihitajia, ile hali ambayo anayo ya kukuhitajia na wewe unayo ya kumhitajia yeye, mmepatana kwenye hali moja, hapo sasa elekeeni kwenye safari. Asema akimaliza, akifika kabla yake, asema inachukizwa sana kuamua eti basi kwa sababu yeye kafika na anamwachia mwenzie taabu na madhila makubwa. Na mnukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema idha jamaa ar-rajulu ahlahu falyaqsidha, asema akiamua mtu hasa kukutana na mke wake na amkusudie, na amkusudie, isiwe tu jambo la pupa pupa tu hivi, hapana, amkusudie. Lakini asema thumma idha qadha hajatahu, kisha akimaliza haja yake, fala yajilha au fala yuajilha, asifanye haraka Kujifanya eti yuko bize na ana shughuli, atakuwa kazini, mbavu za umma na nini na hivi, kachoka, mpaka hakikishe na yule naye pia vile vile amefikisha hali kama ambavyo amefika yeye. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anasema walianna fi dhalika dhararan alaiha wa man'an laha min qada'i shahwatiha. Ilo tendo hilo la kujifanya eti wewe umemwachia vile vile machungu, hakufika kama ulivyofika wewe, tendo hilo linamletea madhara, tendo hilo linamzuia yeye kutekeleza haki yake ya kimaumbile ambayo ni haki kwako. Angalia Uislamu ulivyokuwa ni somo zuri. Sasa tumetaka hili tuliguse kabla ya kueleza ule mfumo. Tumetaka tuliguse kabla ya kukueleza ule mfumo wenyewe. Na mfumo huu kwa mujibu wa dini yetu kama nilivyoueleza ni jambo ambalo ni ibada, ni sadaka. Sasa kama ambavyo ukitaka kutoa sadaka embe usichukue embe ya kuoza. Ukitaka kutoa sadaka mchele usichukue mchele mbovu. Ukitaka kutoa sadaka maharage usichukue yaliyogongwa. Hali kadhalika, kwa kuwa Mtume katufundisha katika jambo la starehe kati ya mtu na mkewe, kati ya mtu na mumewe kuna sadaka, basi atakiwa kila mmoja akusudie kutoa sadaka nzuri, asikusudie kutoa sadaka mbaya ili apate malipo mazuri. Sasa kwa mujibu wa mfumo wa dini yetu, yatakiwa kuwe kwanza na dua. Yatakiwa kwanza kuwe na dua. Na hii ni kuonyesha kama kweli hii ni ibada. Ingawa baadhi yetu kwa kuto kusoma dini, yani anahisi lile kama jambo fulani la kidhambi dhambi hivi, kama jambo la kimakosa makosa makosa makosa. Na ndio maana hata akipata janaba anajiona kama mtu mmoja aliyofanya dhambi, mkosaji mkosaji. Nakumbuka siku moja sahaba mmoja aliwahi kumwepuka Mtume kwenye kumwamkia. Wenzio amemwamkia, yeye hakumwamkia. Sasa akatoa udhuru kwamba yeye amepata janaba. Mtume hakupenda ile jawabu, alimwambia hivi, innal mu'mina la yanjusu, muumini hanajisiki. Yani sio kwamba eti wewe kukutana na mke wako umegeuka kuwa najisi mpaka huwezi kumshika mtu, huwezi kuamkia mtu. Hapana, utaratibu wa kuoga upo kama kawaida, lakini haina maana kwamba eti wewe umenajisika au ni kama mtu mmoja mkosaji hivi. Isieleweke hivyo. Dini yetu ya Kiislamu imetufunza kwamba mwenye janaba hatakiwi kutenda 1, 2, 3, 4, 5, 6, yametajwa yote. Kwa hakuna haja kabisa ya kujibandika mzigo mwingine. Kwa kwanza atakiwa katika jambo lile ipatikane dua. Na hata mwenyewe Mtume alivyofundisha dua ile, kumbe inaanza kwa bismillah. Dua ile inaanza kwa bismillah, na inaonekana dua hii inasomwa moyoni, kwa sababu mazingira yenyewe ya pale na kutamka bismillah tena inakuwa ni dhiki kidogo, inasoma moyoni. Na baada ya kusema tu kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahumma, e Mola wetu wa haki, jannibna shaitan, tuepushie sisi shetani, wajannibi shaitana ma razaqtana, na kiepushie shetani kile ulichopanga kuturuzuku. Dua hii utaisoma hata kama matarajio ya kupata mtoto hayapo, kwa sababu ma razaqtana inaweza kuwa ni ile raha ya istimta, inaweza kuwa ma razaqtana ni ile tendo lenyewe, inaweza kuwa ma razaqtana ni mtoto. Ingawa kwa Mtume kaibainisha zaidi kwamba Mwenyezi Mungu akiwa kakadiria kati yao akapatikana mtoto, basi mtoto huyo hatodhuriwa na shetani, hatodhuriwa na shetani, kwa sababu alikingwa na shetani wakati wa mfumo wenyewe wa kutafutwa. Kwa hiyo kwanza kuwe na utaratibu wa dua, kwanza kuwe na utaratibu wa dua. Na sijaona dalili kwamba labda ni lazima dua hii mtu aiseme Kiarabu, naweza kusema Kiswahili tu kwamba e Mola wangu wa haki, tuepushie sisi shaitan na kiepushie shetani kile ulichoturuzuku au kile ambacho umepanga kuturuzuku. Kwa ufupi ni kwamba panatakiwa pawepo na dua. Jambo la pili, anatakiwa ajue yule mwanamume kwamba falmar'atu tuhibbu minar rajuli ma yuhibbu rajulu minha.
Sehemu hii muhimu sana. Mwanamke huwa anapenda apate kwa mwanamume kile ambacho mwanamume anapenda akipate kwa mkewe. Sehemu hii muhimu kwelikweli. Yani mwanamke akielewa hivyo na mwanamume akielewa hivyo, elewa wazi kwamba jambo hili litaboreshwa na litakuwa zuri sana. Mwanamke anapenda mina rajuli apate kutoka kwa mwanamume ma yuhibbu rajulu minha, kile anachopenda akipate mwanamume kutoka kwa mwanamke. Asema hili tatizo hili, maana sasa kuna tatizo, liko tatizo hasa hili, ukweli hasa linatokea sana kwa baadhi ya wanaume. Baadhi ya wanaume kwa kuwa yule mwanamke anamlisha, anamvisha, akiumwa anampeleka hospitali, akifiwa anamzikia maiti wake, familia yake ikimtembelea anaihudumia. Basi yule mwanamume akachukua yale nayo, akiingia chumbani anayaleta kichwani yale. Akishayaleta anamuona yule mwanamke yule ndiye mwenye wajibu wa kumstarehesha yeye, kwa sababu na yeye sikamfanyia hizi kazi sita, kamzikia maiti wake, kamlishia watoto wake wale wazaa kwingine, pengine kamtunzia mjomba wake anayeumwa, pengine anamvisha vizuri, amempa gari ya kutembelea, nalipa kodi ya nyumba. Sasa huyu inamjia picha kwamba kwa kuwa yeye ndiye aliyemtunza huyu mwanamke, basi huyu mwanamke sasa ndio anatakiwa kureflect, yani arudishe ule mwangaza kwa yeye kumstarehesha huyu mume tu, na wala kama huyu mume hana wajibu wa kumstarehesha huyu mke. Hayo ni mafahamu khati, yani tuiteje, yani ni fikra potofu, ni fikra potofu. Yani suala la kulisha, kuvisha, una magari, una madege, una majumba, una masuti, na kule chumbani ni vitu viwili tofauti. Hizi sheria unazosoma hapa kwamba chumbani atakiwa kuwe hivi, anatakiwa huyu afanye hivi, huyu afanye hivi. Yani hapa hatuangalii habari ya magari, maviwanda, majumba, hatuangalii hata kidogo. Kwa hiyo sije kamjia mtu kwamba sasa mimi nilikuwa kazini, nimeshinda kazini, nimechoka kwa kweli kazini yani. Alafu kazini nimetukanwa. Alafu leo namkuta mwanamke hataki kustarehesha. Hapana, mimi nimestareheshwa bwana. Hapana, jambo hili lenyewe lilivyo ni jambo ambalo umetoka kazini, umetoka kufanya kazi, hukufanya kazi, una magari, huna magari, umemtunza mke, hukumtunza, umemlisha, hukumlisha, bado jambo lenyewe linahitajia kufanywa na pande mbili. Sehemu hii ieleweke vizuri. Ikieleweka vizuri migogoro mingi sana itaondoka. Kwa kipengele hichi kwamba atakiwa mwanamume ajue falmar'atu, mwanamke, tuhibbu min arrajuli, anapenda apate kwa mwanamume ma yuhibbu rajulu minha, yale au kile anachopenda akipate mwanamume kutoka kwa mwanamke. Kwa kila saa vile ukipiga picha kwamba kwa hapa nitafurahi sana, basi elewa na yeye mke naye asema kwa hapo na mimi nitafurahi sana vile vile. Kwa basi kama ambavyo unapenda hapo ufurahi, hakikisha na nawe unafanya vile mwenzio afurahi vile vile. Hapo itakuwa ni jambo la pande mbili tu, ile tulaibuha wa tulaibuka itakuwa pana. Maana ni pana ile laaba fa'ala liswadirin min imra'aini fa'ala, ni pana sana ile. Hiyo nayo ni sehemu ya pili ieleweke. Lakini sehemu nyingine, utuvu. Watakiwa utuvu, yani utulivu na adamu istijal, yani utulivu. Maana siku zote yule ambaye hana utuvu ni yule anayejenga fikra kwamba katika jambo hili la leo mlengwa ni yeye, kwa hiyo atakatekeleze haja yake au mambo yake. Hapana, lazima kuwe na utuvu na utulivu. Wanajua wenyewe wanajua kwamba ukisema utulivu watu wanaelewa kwamba panahitajika utulivu, yani panahitajika umakini, yani umakini, utulivu vinahitajika sana, ili vikipatikana hivyo ni rahisi. Maana kama mtu hana utulivu ni vigumu kujua. Maana kama vile gari, kama mtu anaendesha gari alafu ushajua kwamba pale ninapokwenda pana tiftifu, ushajua kwamba ni gea gani pale nibandike tena wakati gani. Kipindi kile hata mtu akikuzungumzisha huwezi kujibu, kwa sababu vinginevyo unaweza ukatia gea kubwa wakati gari ishazama kwenye matope na haitotoka tena.
Kwa panahitajika utulivu sana kujua, je, niibandike nikikaribia? Maana nikiibandikia huku huku ilegea kabla sijafikia pale penye tiftifu, inaweza ikawa mwanzo wa tiftifu ikazamia hapo hapo. Na ukisema nitaibandikia gea hii katikati baada ya kufika kwenye tiftifu, kuna uwezekano pale pale kwenye tiftifu ikakata ekseli. Na ukisema kwamba basi mimi nitapita kutumia maguvu, nguvu zako na nguvu za mashine ya gari ni tofauti. Kwa panahitajika utuvu, umakini, utulivu au umakini. Kwa hiyo umakini ni kitu muhimu sana kujua kwamba je, sasa nibandikie wapi gea ile, ni sehemu gani nitaondoa, ni sehemu gani nitapita kwa kasi, sehemu gani nitapita kidogo dogo. Utulivu ni kitu muhimu sana. Na ndio maana Sheikh, maana mimi nanukuu tu, nanukuu kwa Al-Qadhi Al-Sheikh Muhammad Ahmad Kanaan, nanukuu kwenye kitabu chake amekita Muashara Zawjia ukurasa wa 66. Anasema utuvu ni muhimu, unahitajika sana. Hata mwenyewe anasema kwamba ule utulivu ule ni lazima, ni lazima. Asema wadhalika asema linsijamihima, kutokana na kule kuvaana kwao, lazima kuwe na utulivu. Wa shuurihima biraha hina almujamaa, na kule kuhisi kwao kupumzika wakati wa kukutana kwao. Wala yatahaqqaqu dhalika, halithibitiki kupatikana hilo illa idha kana zawju mutalatifa ghaira anif, ila takiwa mume awe mpole sana, asiwe mtu mwenye pupa pupa, asiwe mwenye pupa pupa, asiwe ni mtu ambaye yani kafika pale chumbani na bado anataka kuchukua matatizo ya huko nje kazini kwake au magomvi kati yake na mke wake ayalete pale juu ya kitanda. Alafu anataka magomvi huku ameyaleta, lakini huku nako ana uhitaji mwili wa mtu na akili ya mtu impumzishe. Ni kitu hakiwezekani. Kwa alihitajiwa kwanza afute ili aweze kutumia. Maana ni kama mfano wa mtu ambaye anahitajia ubao ili kuandika kitu, halafu ule ubao wenyewe kumeandikwa kitu cha mtu mwingine ambacho ni muhimu. Basi kazi ya kwanza akubali kupata tabu ya kukopi yale maandishi kwanza mpaka ule ubao uwe mweupe. Ukishakuwa mweupe sasa ndiye aandike la kwake sasa. Vinginevyo akisema aandike juu ya yale maandishi ya watu atayachafua na yale ya kwake pia hayatofika. Kwa kuna kazi kubwa ya kuhitajika utulivu. Jambo jingine, kujitenga. Kujitenga, infirad. Ita infiradu zawjaini, kujitenga. Kujitenga hapa inagawika aina mbili. Kuna kujitenga kwa maana ya kuwa mbali na macho ya watu, lakini kuna kujitenga pia kwa maana ya kuwa mbali na sauti. Ni kwamba sauti zao hazitakiwi kusikika, hawatakiwi kuonekana. Infirad inatakiwa sana. Baada ya kusema hayo, ningependa tu nielezee kwamba kwa mujibu wa mfumo, dini yetu haikutupangia mfumo maalum. Huu ndio ukweli. Dini yetu haikutupangia mfumo maalum. Ingawa ni maneno ya mtaani, maana mitaani kunakuwa na maneno mengi kweli kweli, lakini kiukweli ni kwamba sisi sheria yetu imeandikwa kwenye vitabu, kwa hiyo haina haja ya kupata tabu kwamba dini yetu haikutupangia mfumo maalum. Yani mfumo ameachiwa mwenyewe, yani mfumo ameachiwa mwenyewe. Na ndio maana baadhi ya watu waliokosoa mfumo wa watu, Mungu naye aliwakosoa wao. Yani Uislamu haukutaka mfumo maalum, na ndio maana wale watu waliowakosoa wenzao waliokuwa na mfumo wao, Mungu na yeye aliwakosoa wao. Kuna watu fulani hivi, maana kuna aina fulani ya watu wenyewe wameamua katika mfumo wao, maana sawa sawa na gari. Mabasi haya yanakuwa na mlango wa ubavuni ambao ndio mlango wa kuingilia. Sasa lengo ni kufikia kwenye ndani, kwenye gari ndani, ndio lengo.
Sasa kwa mujibu wa somo hili, ule mlango wa kupitia ili kufika ndani, uweze kutoka pale usafiri uende kama utateremka Segera, Chalinze, yalla ala tul. Lengo ni kufika mle ndani kupitia mlango ule. Sasa basi, utokee upande gani wa basi ili kuingia pale, huo umeingia vizuri. Utokee upande wa kulia kwa basi, kushoto kwa basi, juu ya basi, chini ya basi. Hakuna mfumo maalum. Cha msingi ni kuingia tu kwenye mlango ule ili uweze kufika ndani, uende safari yako. Sasa kuna baadhi ya watu wenyewe walijiwekea mfumo wao kwamba ili waingie katika lile basi kwa mlango ule, lakini siku zote hupendelea sana kupitia njia ya nyuma kwenye basi huku, lakini wataingia mlango ule ule, lakini watokea upande wa nyuma huku. Basi watu wakaanza kusema, oh, kawaida anayefanya hivyo kwa mke wake hata kama ataingia mlango ule ule, lakini kile kitendo cha kwamba katokea kwa upande wa huku nyuma, ingawa kaingia mlango ule ule, mtoto akizaliwa atakuwa na makengeza. Ikaenea hiyo lola. Ilipoenea Mungu hakuikubali kwa sababu yeye mwenyewe Mungu aliyetuumba hakuweka mfumo. Yeye alichotaka ni kuingia kwenye mlango ule ule tu wa basi. Suala la kwamba abiria huyu katokea upande gani kwenye kuingilia hapa, hilo hakutupangia, ili kila mmoja aachwe atekeleze uhuru wake. Allah akashusha aya nzima, nisaukum, wake zenu, harthul lakum, ni kama mashamba yenu, faatu harthakum, yaendeeni basi hayo mashamba yenu, anna shi'tum, vyovyote mnavyotaka. Na Waswahili wanajua popote, kokote, vyovyote ni vitu vyenye tafsiri tofauti. Vyovyote maana yake ni design unayoitaka. Popote maana yake ni mlango wowote uingie. Sasa ile ya popote sio sahihi. Sahihi ni vyovyote. Ukishaambiwa ni vyovyote, maana yake ni pale pale penye mlango ulioruhusiwa na sheria. Pale sasa mfumo wa kuingia hukupangiwa, vyovyote unavyopenda mwenyewe. Ingawa kuna baadhi ya watu wanasema sijui kuna design fulani ya wanawake hao ni watukufu sana, basi hao kawaida siku zote wanakuwaga juu tu, wao hawakaagi chini. Hayo maneno ya mtaani tu hayo. Lakini sheria haikupanga mfumo maalum. Sasa aya hii ukiikosea tafsiri unaweza ukaitumia kwa njia mbaya kama wanavyotumia baadhi ya watu wabaya. Kuna baadhi ya watu wabaya wanapenda sana kutumia aya za Mungu kufanyia haramu. Na nataka nikutahadharisheni ndugu zangu kwamba utakapoichukua aya ya Mungu ukaitafsiri huku unajua kwa malengo mabaya, kufanya hivyo unaweza ukatoka nje ya Uislamu wenyewe. Wa na'udhu billahi minar ridda. Kwa aya hii, wake zenu ni mashamba yenu. Kwa mujibu wa wataalamu wetu wa lugha ya Kiarabu, wanasema kitu kufanana kukizidi sana, basi ile herufi ya kufananishia huwa inaondolewa ile. Kwa ile wake zenu ni mashamba yenu ni kwa sababu mke na shamba wamefanana sana, ndio maana ile ka ikaondoshwa, ile nisaukum kaharthin lakum ikaondoshwa. Ni kama ile waja'alna laila libasa, ile waja'alna laila kalibasi, kwa kule kufanana sana ikaondoshwa kile chombo cha kufananishia. Sasa wake zenu ni mashamba yenu, maanake wake zenu ni kama mashamba yenu. Je, wake zenu wanafanana na mashamba yenu katika nini? Wake zenu wanafanana na mashamba yenu katika tendo la kuotesha. Shamba unaipanda mbegu, tena mbegu iliyokufa, alafu ile mbegu baadaye inaota mmea. Mwanamke naye anapandiwa mbegu, halafu baadaye anaota mtoto. Na ndio maana hata wale wanaume wenye tabia mbaya wanaowaacha wake zao au kuwalaumu kwa nini wanazaa watoto wa kike. Kiukweli ukiangalia, anayepaswa kulaumiwa ni huyu mwanamume. Yeye ndo aliopaswa, kama anajua kiwanda cha kuchukua cha watoto wa kiume, yeye ndo angekuja nao. Anakuja kumlaumu huyu ambaye ni shamba. Ni kama ambavyo eti shamba lao ukapanda mahindi, halafu yameota. Sasa mimi nilikuwa nahitaji minazi bwana, kwa nini umeotesha mahindi? Ala, mbegu si umeleta wewe. Kwa wake zenu ni kama mashamba yenu. Faatu harthakum, yaendeeni hayo mashamba yenu, annashitum, vyovyote. Ndio maana nimesema Kiswahili neno vyovyote na neno popote ni vitu viwili tofauti. Vyovyote maana yake ni pale pale, design chagua mwenyewe. Popote maana yake ni njia tofauti tofauti unaweza ukatumia. Ile ya popote haikubaliki, ile ya vyovyote ndiyo inayokubalika. Sasa wataalamu wanasema alama ya kwamba lile jambo lile ni haramu, lile wenyewe wanaliita kinyume na maumbile. Kinyume na maumbile. Maana kuna watu kwa tabia mbaya walizonazo, mtu yuko tayari mke wake aliyemuoa kwa ndoa kumwendea kinyume na maumbile. Na jambo hili kwa bahati mbaya sana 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 kwa dunia kuharibika limekuwa ni jingi hivi sasa. Kwa sisi wajibu wetu ni kukumbushana kwamba jamani, mtu amehalalishiwa nidhamu nzuri kabisa, asilete nidhamu mbaya akajitafutia moto wa Jahannam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutamkia wazi kabisa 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 juu ya uharamu wa kumwendea mwanamke kinyume na maumbile. Akatumia lugha ngumu sana, lugha ya kwamba hutotizamwa na Mungu siku ya Kiyama. La yanzuru Allahu, Mwenyezi Mungu hatomtazama kabisa, ila rajulin, kumtazama mwanamume, ataa rajula, aliyemwendea mwanamume mwenzie, au imraa, au aliyemwendea mwanamke, fi dubur, kinyume cha maumbile. Mungu hatomtazama. Yani siku ya Kiyama, siku ya siku, wewe ambaye umemwendea mke wako hivyo, Mungu hatokutazama. Maana kama kusema unakwenda kuomba msaada kwa mtu, lakini yule mtu hata jicho hatokugeuzia, hatokutazama. Ni kuonyesha kama ni laana kubwa sana. Kwa hiyo basi ni juu ya wale ambao jambo hili wanalo kuliacha, na kwamba Uislamu haujatoa mwanya wa kulifanya jambo hilo hata kidogo. Mtaalamu mmoja akasema, Qur'an inasema wayasalunaka anil mahidh, watakuja kukuuliza wewe juu ya wanawake wenye hedhi. Waambie hivi, fa'tazilu nisaa fil mahidh, waepukeni wanawake katika kipindi hicho. Sasa mtaalamu anasema, Allah, hii hedhi ni jambo linalozuka. Kwa kule kuzuka kwake tu Mungu ametaka watu wajiepushe. Lakini hii kinyume na maumbile, hii uchafu wake hauzuki, upo kila siku. Kwa hiyo haiingii katika mantiki kwamba huu uchafu unaozuka uwe haramu, alafu huu uchafu uliopo kila siku uwe halali. Haiingii kichwani. Kwa hiyo ni haramu mtu asifanye hivyo, na ni juu ya mwanamke kumnasihi mumewe kwamba ingawa kweli nimeambiwa nikutii, lakini nitakutii katika lile ambalo limehalalishwa. Lile ambalo halikuhalalishwa siko tayari kukutii. Badala ya mwanamke kumkubalia mumewe halafu ati aseme dhambi zake yeye mwenyewe. Ala, dhambi zako vipi? Wewe na wewe umeshiriki kwa sababu umemridhia katika ile dhambi. Kwa hiyo ni kwa sisi kama madaktari, Mwenyezi Mungu mwenyewe ametutuma tufanye hii kazi. Kwa pale tunapoona mwanya, ni wajibu wetu kuusema kwamba kuna mianya kadhaa wanayoitumia baadhi ya wanaume mpaka wanafanya jambo hili, wakati jambo hili ni haramu kidini. Mwanya wa kwanza unaotumika ni baadhi ya wanaume kulifanya jambo hili wakati ule mke ni mpya. Yaani mtu kamuoa mwanamke bibi harusi ule maskini ya Mungu, kesha aga kwao, katiwa mahina wasikia sana, amekuja na mavyombo yake, chumba kimejaa, chumba kimepambwa, watu wote wameondoka, bwana kaa na mkeo salama salmin. Sasa mume anajua kwamba huyu kama nikisema nimfanyie baadaye, baadaye anaweza akakataa. Lakini hivi sasa hawezi kukataa kwa sababu anajua akikataa yabidi aondoke na yeye ataona aibu kurudi kwao. Na ni kweli wanawake wengi wanakubali namna hiyo kwa ule kutumika wakati wa upya upya ule wa ndoa. Kwa mwanamume anajifanya pale, Alafu baadaye anamzoesha lile jambo mwanamke, baadaye yule mwanamke anataabika sana, anapata mateso makubwa. Kwa ni wajibu wetu kukumbushana. Huu ni mwanya wa kwanza unaotumika. Mwanya mwingine unawakumba wale wanawake wenye tamaa. Kuna baadhi ya wanawake wana tamaa sana. Kwa yule mwanamume anafanya lile jambo, alafu yule kwa ile tamaa yake anampa pesa, anaficha. Akishampa pesa kesi imekwisha. Sasa yule anajua kwamba huyu, ngoja nitafute fungu kama la siku ile, anafanya tena anampa pesa zingine. Anafanya tena anampa pesa nyingine. Mwisho naye kazoea, hata kama hakupa pesa anadai, anauliza vipi ile jambo, ile habari ipo leo? Haya mambo ya laana. Kwa ni wajibu wetu kuambiana kwamba jambo likishaharamishwa ni wajibu wetu kusema hilo halimo kabisa katika dini. Mwingine eti ajifanya kasahau, eti kasahau, hakufahamu kama kweli kafika. Wewe hujafahamu, wewe unajifanya chizi. Usijifanye chizi sababu Mungu sanaona. Sisi wanadamu kwa wanadamu hatuwezi kujuana, hatuna macho ya kuweza kuona kuta za watu, lakini Mwenyezi Mungu aliyetuumba anatujua. Wa ya'lamu ma fi sudur, Mwenyezi Mungu anayajua mpaka yaliyomo ndani ya moyo wa mja. Kwa ufupi ni kwamba mfumo wa jambo lenyewe, ule utendaji wake haukupangiwa kwamba ni aina gani. Mtu achague mwenyewe aina anayoitaka, isipokuwa tu ieleweke kwamba lazima iwe ni katika ile njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameielekeza. Kwa hiyo basi, kwa wale ambao wameteleza wakaacha jambo hili wakalifanya katika njia isiyoruhusiwa, wamrejee Mungu sana na watubie, walie, wamwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa si Mungu amejisifu ni Ghafur na ni Rahim, Mwenyezi Mungu atawasamehe. Lakini iwapo mawaidha yamekufikia na ukaendelea, basi jiandalie moto wa Jahannam, kwa sababu wama ala rasul illa albalaghul mubin, hakuna juu ya mjumbe isipokuwa ni kufikisha kuliko wazi. Na jambo lenyewe hili ni kwamba likishafanyika kwa mujibu wa Uislamu ni jambo linalostiriwa, jambo linalokuwa siri, si jambo linalotangazwa. Labda kama kuna sababu, umeenda kwa daktari, unaweza ukalisema, sababu daktari atakuuliza, kwani je, umefanya jambo fulani jana juzi juzi? Ikiwa nimesema sawa, nimefanya, daktari. Au umeenda kwa shekhe ataka fatwa, unaweza kwamba je, kwani baada ya kupewa talaka huyu mtu mshawahi kufanya jambo wakati talaka yako ni talaka rajiia? Kusema nimefanya au sikufanya haiwezi kuwa kosa, kwa sababu anaihitaji yule kama fatwa, lakini si jambo la kusemwa semwa kama ilivyo baadhi ya mila. Baadhi ya mila, akiolewa binti mwanamwari, ikiwa jana yeye na mume wamekutana, dunia nzima itajua. Haya ni mambo ya kishetani. Wajibu wetu kuyaepuka na wala sio wajibu wetu kuyakamata baada ya kutufikia Uislamu. Kwa ndugu zangu, mfumo wa jambo la ndani yatakiwa liboreshwe, na Uislamu haukutupangia mfumo maalumu. Kila mmoja atachagua mfumo wake, bora tu eneo analotumia liwe ni lile eneo lililoelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yoyote atakayefanya jeuri akapetuka mipaka, afahamu kwamba kupetuka kwake anajipetukia mwenyewe, wala hampetukii mtu. Mwenyezi Mungu anamuona, na iko siku ya siku atabeba dhambi za mzigo aliochuma. Kwa upande wa kina dada, kina dada ni wajibu wao kuwakubalia wanaume kwenye yale yaliyo halali kisheria. Yale yaliyo haramu kisheria ni bora urudi kwenu kuliko kubakia kwa mtu ambaye mtu huyo kazi yake ni kupetuka mipaka na wewe unamridhia. Siku ya Kiyama Mungu hatokutazama wewe wala hatomtazama yeye, na wala huwezi ukasema oh, mimi nilikuwa sitaki lakini nilikuwa sitaki. Ulikuwa hutaki, mbona ulikuwa pale pale huondoki? Mbona hujapeleka kesi kwenu? Hiyo haitokusaidia siku ya Kiyama. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe yale ambayo hatuyajui tuyafahamu, na tuyafate yale mazuri na yale mabaya tuyaepuke. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Shukran sana Shekhe kwa maelezo mazuri hayo. Natumai ya kwamba wapenzi wasikilizaji wa 104.1 FM Radio Kheri, faraja kwa umma, faraja kwa Islam, kipindi wani maisha ya wanandoa, mada husika mfumo wa jambo la ndani. Mfumo kamili wa jambo la ndani ukoje? Natumai ya kwamba mhadhiri wetu Abulaidi Muhammad Iddi mmeweza kumsikia. Mambo matatu natumai makubwa umeyagusia. Kwanza umesema kuwe na dua, na ukitaja hiyo dua alafu ukazungumzia juu ya utulivu, umakini. Kingine ukazungumzia juu ya kujitenga, umesema ni infiradi hiyo.
Alafu ukazungumzia kwa kuwa mbali na sauti. Sasa kwa mbali huku na sauti ulikuwa unakusudia nini hasa? Maanake kuna wapo ambao wanaofika katika jambo kama hilo, basi kuna kuwa na sauti fulani ambazo zinahamasisha hilo jambo kuendelea. Sasa unazungumzia sauti za aina hiyo au kuna zingine ambazo unazokusudia?
Nakusudia hizo zisiwafikie wengine kwa sababu sio walengwa kipindi kile.
Lakini kwa wale ambao wako ndani ya tukio hilo ni ruksa.
Wao ruksa. Sasa wakae katika eneo ambalo sauti hizo hazitowafikia wengine.
Sawa sawa. Na kuna jambo moja ambalo nimetumiwa message hapa kwamba kuna sunna au sio ndio maneno ya mtaani kuoga kila baada ya tukio. Kuna mwingine anakwenda mara mbili, mwingine mara tatu, au kuna sunna ya kutia udhu kila baada ya tukio. Ili nalo linakuwaje?
Lengo ni kunawa, kwa sababu wanasema kule kunawa ni anshatu lilaud, yani kuna mchangamsha zaidi mpaka wanaweza kurudia tena. Sasa ikiwa kunawa sehemu kunaleta uchangamfu, inaonekana kuoga mwili mzima kutaleta uchangamfu zaidi. Kwa huko kweli utaratibu wa kuoga kila baada ya tukio, na ikiwa wataoga baada ya tukio ule uchangamfu utakuwa mkubwa zaidi.
Shukran sana kwa nimepata message nyingi shekhe kwa leo. Alafu nimeulizwa kwamba kunyonyana baadhi ya sehemu, lakini nahofia kutaja hewani, na nadhani ile itakuwa wakutafuta kwenye namba yako mkononi.
Swali la dada yetu yule wa Manzese juu ya kutaka kutekeleza majukumu yake kwa mumewe, lakini mume anakuja kalewa, yeye afanyeje? Kwanza haitakiwi kisheria kukutana na mume mlevi kimwili, haitakiwi, kwa sababu lile jambo lenyewe kwa mpango wa Mungu linaweza kuwa ni sababu ya kupatikana kwa mtoto. Sasa ikiwa sababu yenyewe imepatikana kupitia kwa mtu ambaye siku hiyo amelaaniwa, maana yule mnywa pombe ana laana yule. Sasa siku hiyo kwamba kapatikana mtoto kupitia kwa baba maluuni, hii itakuwa haileti vizuri. Kwa hiyo hatakiwi huyu mke kukutana na yule mume. Lakini sasa asiishie kukataa hiyo kukutana tu, ajaribu kuitisha vikao vya kifamilia na aeleze bayana kwamba yeye hayuko tayari kuishi na mlevi, ili suluhu ifanyike. Imma ni huyu mume aache kunywa pombe, kwa sababu pombe ni haramu, pombe ni ummul khabaith, ndio mama wa madhambi yote. Au kama imeshindikana, basi amwache huyu mwanamke ili huyu mwanamume atafute mlevi mwenzie, wenyewe wakae pamoja. Leo kwa ufupi ni kwamba hatakiwi kujisabilia mwili wake kumkabidhi mtu mlevi, haitakiwi. Bwana huyu Sulaimani asema hii habari, kaoa mwanamke vizuri, binti katulia, lakini baadaye yule binti anaanza kubadilika. Sasa yeye afanyeje? Jawabu, ikiwa kabadilika mwenyewe hukumbadilisha wewe. Maana kuna baadhi ya watu wanawake wanawabadilisha wao, anamuoa vizuri kwao, ana adabu zake na heshima, yeye anamvisha kisuruali, anamvisha kibukta, anamfundisha namna ya kuwakumbatia wageni. Sasa baadaye huyu anakumbatia kila mtu sasa, mpaka wale watu siopenda wakumbatiwe, yeye anawakumbatia. Unasema kabadilika, utakuwa unamuonea kwa sababu wewe ndio ulimfungulia huo mlango. Lakini kama hukumfungulia wewe na amebadilika, wajibu wao kumpa mawaidha. Kumpa mawaidha, inshallah Mwenyezi Mungu anaweza kumbadilisha, lakini usiwe na tabia ya kuachaacha sana. Jitahidi sana mpaka uwe inashindikana sana ndio unaacha. Mama yetu Fatma huyu, katika hili tatizo la baadhi ya wanaume kukosa nguvu, labda mimi nalichangiaje hili? Lina michango mingi. Kwanza, inaweza kuchangiwa kwamba baadhi ya wanawake hawana uwezo wa kuwaathiri waume zao kisaikolojia ya mapenzi. Baadhi ya wanawake hawana uwezo wa kuwaathiri waume zao kisaikolojia kimapenzi.
Sasa akishindwa huyu mwanamke namna ya kumuathiri huyu mwanamume kisaikolojia, anategemea eti huyu azipate nguvu hivi hivi tu kama nguvu za kubebea mizigo. Haiwezi kuwa hivyo. Nguvu za huyu mwanamume zinapatikana kupitia kwa huyu mwanamke. Namna ya yule mwanamke alivyojiremba, alivyojitengeneza, anavyotamka lugha za kimapenzi, anavyokuwa rahimu kwa huyu mumewe, ndivyo huyu mume anavyovuta hisia. Sasa kila akivuta hisia ndio nguvu inakuja zaidi. Like kama mwanamke atabakia tu kama vile mfagiaji tu wa kawaida, mpikaji majungu tu wa kawaida, akawa mchafu, hajakoga, hajajitengeneza, alafu anategemea huyu mwanamume awe na nguvu. Hapana, mwanamume hawezi kupata nguvu kwa sababu nguvu za mwanamume huwa anazo huyu mwanamke. Kwa hii ni sehemu ya kwanza ambayo anatakiwa mwanamke ajue kwamba nguvu kubwa ya mume anayo yeye. Lakini sehemu ya pili ambayo inachangia pia upunguzaji wa hii ni hii aliyosema huyu ndugu yetu aliyotusaidia mchango, ile tabia ya mwanamume kuonaona sana. Kwa sababu mwanamume kama mwanamume anakwenda kazini asubuhi, anakuta wanawake wamevaa viguo mpaka wanajibana kwenye madaladala, mtu ameikamata nguo yake kwa mbele hapa, mapaja yako wazi. Sasa mwanamume kama mwanamume hisia zake hahitaji kuambiwa hebu ziamshe. Hapana, zinaamka zenyewe automatical. Sasa zinapoamka zile hisia, tayari mwanamume huyu anachoka. Kwenye basi kamuona, kazini sekretari wake kavaa kama yuko chumbani, akienda ofisi fulani kuna mtu kajitia wanja, kila akitoka ongeza mwingine, mara zile poda zimejaa kwenye vibegi. Inamfanya huyu mwanamume zile hisia za kimapenzi mapenzi anazivuta mchana mzima. Kwa kule kuzivuta mchana mzima, akirudi nyumbani anakosa nguvu kwa sababu amechoka. Ni kama vile mtu aliyobeba mzigo mchana wa kutwa, alafu nyumbani kuna mzigo mwingine unamsubiri. Hiyo nayo pia inachangia, tujaribu kuirekebisha hiyo. Lakini jengine laweza kuchangiwa labda na uzinifu uliokithiri. Uzinifu uliokithiri hiyo pia nayo inachangiwa vile vile. Mungu ameweka kuna chakula cha halali, alafu wewe ukala chakula cha haramu, alafu leo unarudi nyumbani yetu unategemea upate nguvu katika kile chakula cha halali wakati wewe umeshaenda kwenye haramu. Hiyo pia inachangia vile vile kupunguza nguvu. Lakini hata mavyakula pia, mavyakula hivi yanayoliwa pia nayo vile vile yanachangia. Tatizo hili sasa la kutokurejea ndio lile lile linalogusa kwamba ni mwanamke kama mhamasishaji, kwa sababu mwanamume ni mhamasishaji kwa mwanamke, mwanamke ni mhamasishaji kwa mwanamume. Kwa ni vizuri basi kila mmoja akashughulika na upande wake, alafu tuone tatizo linatokea wapi. Kuhusu Bwana Ali baada ile dua Allahumma jannibna shaitan, bado anataka na nyingine. Bwana Ali anaweza akapata nyingine kweli, kwa sababu nakumbuka iko aya hasa, lakini nasomewa moyoni. Lakini najaribu kidogo kwanza na wasikilizaji wetu katika level ya wastani ambayo nina imani wanaweza kutuelewa vizuri. Bwana Ali akatusaidia tabia ya kuangalia mapicha, na tabia hii ipo. Napenda nichukue fursa hii pia kwamba si tabia nzuri, kwa hiyo tuiepuke kwa sababu hairuhusiwi na dini. Bwana Abdallah Said asema mtu kaoa mke, lakini yule mke kila akimgusa hataki kumstarehesha yule mume. Jawabu ni kwamba mke huyu unayemgusa hataki, lazima tujue kwa nini hataki. Kwa nini hataki? Kwa sababu huyu ni mwanadamu. Kwa nini hataki? Usije ukategemea mwanamke ambaye mchana umewatukana wajomba zake, mwanamke ambaye mchana umemsembulia kwa kila kitu ulichompa. Usije ukategemea mwanamke ambaye anakuomba hata shilingi 50 unasema huna wakati una shilingi 1000, alafu eti mwanamke wa aina hiyo usiku awe na moyo mkunjufu akusabilie moyo wake wote. Haiwezi kuwa namna hiyo. Lazima pale unapoona mwanamke abadilika, kazi ya kwanza ni huyo mume ajichunguze. Je, yeye hajabadilisha? Kuna uwezekano mkubwa ikawa kubadilika kwa mwanamke amesababisha huyu mwanamme, isipokuwa tu kwa udhaifu wa kike hakusema hilo. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuangalia haya mazingira, kwa nini huyu anakataa? Kwa nini? Ukiona anakataa lazima iko sababu. Sasa ikiwa sababu ni ya msingi, Ikiwa si ya msingi analaumiwa, ikiwa ni ya msingi anaungwa mkono. Kwa tujaribu kurekebisha haya matatizo ili nyumba zetu zikae kwa salama. Na sisi maana ya kuileta maudhui hii ni ili kuonyesha kwamba Uislamu ni dini yetu ambayo imekushakamilika kwenye kila kitu. Kwa ni wajibu wetu Waislamu kufundishana, kuelekezana ili majumba yetu yakae kwa amani, ipatikane hiyo mawaddatan wa rahma. Wallahu a'lam.